Akawaleta watu. Nimesema nataka kutumia watu vitu nini. Mimi alitumia albamu ya picha tu. Akanikamata. Nikawafuata, nikafuata yule dada. Tena nikakaa naye. Nikamwambia bwana, mimi sasa nimeamua. Nipe namba simu za yule dada. Akampigia simu akaja. Tukazungumza, safari ikapangwa pale pale, na uzuri yule dada alikuwa anasafiri wiki hiyo. Hapo hapo kaanza safari. Pesa zenyewe kwanza sio za kwangu. Pesa zenyewe ni Mungu mwenyewe alikuwa anatembea na mimi akanipa. Nafikiri niliwashuhudia nikasema kwamba mtoto alifungiwa shule, nikapelekwa benki na mtu akaenda akatoa milioni 2 akanipa. Pesa sio za kwangu. Sasa mimi nishazifanya za kwangu. Unaona tena dhambi nyingine yote tena inaingia. Nikabeba zile hela. Niko nazo kwenye pochi, ndio napanda matatu, niko Arusha naenda kupanda basi ndio tuanze safari ya kwenda Uganda. Maji chupa nimeweka kwenye, nimekunywa maji sikufunga, noti zote zikaloa. Nikaziacha vile vile. Sasa niko kwenye basi sasa, nitafanyaje? Nikasema nazikaa hivi, nikifika nitazianika, maana sasa nitazianika wapi na watu watajua nina pesa. Tumefika Uganda, tumeenda kodisha hoteli. Tunafungua, tunaingia ndani. Kwanza nikafungua zile noti nikazianika kwenye kitanda pale, yani kila mahali nikazitandaza pale. Zikauke, asubuhi tukabadilisha twende zetu kwenye nini biashara. Usiku ndio naonyeshwa sasa. Ndio naonyeshwa kwamba hivyo hivyo noti zimeloa, nimezianika. Sasa ndio naonyeshwa nimechukua pesa sasa, ndio ninakokwenda sasa. Ndio huo mlima ulikuweko. Mlima si unaendaga hivi? Jamani, kumbeni nimalize sasa hivi. Mlima unapanda hivi ukiwa mrefu sana, mengine naenda hivi, mengine ilikuwa hivi, nitaenda hivi. Huu mlima ulikuwa hivi. Ni kama vile umesimama straight. Unapandaje hapa juu? Unawezaje panda? Eti kama ukuta huu unapandaje hapa? Mimi nilikuwa napanda sasa, ndio naonyeshwa napanda hapa. Kwamba naenda katika njia ambayo isiyoeleweka, isiyopitika na isiyofaa. Napanda hivyo, lakini alafu ina manyasi, yale manyasi malaini yenye kuteleza. Kwamba ukikanyaga tu unateleza. Alafu sasa huku chini sasa huku kuna bonde refu kama shimo, kama ni mto, mimi sijui ilikuwa ni nini, lakini ni kama ule mlima, sielewi ulikuwa umeshikiliwa na nini, lakini huku chini ni kweusi. Ukitoka hapa ukashukumbukia huku chini, sijui hata kama kuna mtu atakuona tena. Ndio imeishia pale. Yaani sasa ndio napewa picha kwamba hapo unakokwenda angalia huko chini. Nikageuka hivi nikachungulia. Niligeuza pole pole, niko kwenye ndoto. Nikageuza pole pole, natafuta sasa mlima uliokaa hivi ili mimi niende. Kila nikijaribu nashindwa, nikatoka ile natoka nageuza narudi nikaamka. Nimeota nini? Na pesa zangu ziko pale pale nimezianika. Lakini sasa nishafika Uganda, najipa moyo nasema kwamba hata kama nini basi nitafanya hii trip moja tu, nitarudi hivi na hivi. Nikaenda dukani, kichwa ngumu bado. Nikaenda, ndio maana nasema mpaka dhambi ije ikatendeke. Tuko sasa hivi tuko hapo katikati ya dhambi ije ikatendeke. Nikasema si nimeshafika, tukaenda, tukanunua vitu, tukavuka, tukaja, tukavuka boda zetu, tukafika nyumbani. Vile vitu vyote nilivyonunua kwa wale niliowapa vya mkopo hawakulipa tena, ni watu wenye pesa zao na heshima zao, hawakulipa, na vingine havikuuzika. Mashati nilimpa Maufi akavaa yale ya saizi yake, mengine nikawapa watoto wangu wale wa saizi yao, viatu nikavaa mwenyewe, viatu vingine nikawapa, yani niligawa kwenye familia, na biashara hiyo iliishia hapo na pesa zikaishia hapo. Niliingia wapi? Nikaenda nikatenda dhambi, lakini nikatubu, nikaachana. Yaani tokea wakati huu mimi sijagusa tena kitu. Kusema tu kwamba sijakwambia usifanye biashara. Mimi nasema habari zangu kwa sababu nafundisha nini? Jaribu huwa linakuja kwanza kabla dhambi haijafanywa. Ina maana nikasema mwanzo kwamba inaweza ikawa ni kwa sekunde, inaweza ikawa kwa dakika, inaweza ikawa kwa siku, inaweza ikawa. Mimi alikuja kama album. Kitendo cha kuenda kwenda kwenda na hivi, nikaenda kwenye kioo, nikasema usiye Helena. Pale pale nigeuza kabisa. Nikasema usiye Helena, lazima arudi yule yule alikuwepo. Yule yule. Sasa natafuta kwa nguvu zangu kushindana, nivae vile, afya yangu irudi, niwe hivi. Natafuta ile heshima yangu, status ile naitafuta sasa. Sikuiona na mpaka leo sijaiona tena. Kuna mtu anaelewa nasema nini?
Dhambi mpaka ifanywe, kuna jaribu lazima lije kwa mtu kwanza. Sasa wewe hata ukipita ukapita ukapita ukapita, hii ni homework, nenda kafanye tu mwenyewe. Tuseme tumepeana tu homework, nenda kafanye mwenyewe, utagundua kuna mahali ambapo mpaka nikaja nikaanguka hapa, kuna jaribu alihusika. Inategemea alikuja kwa jinsi gani, lakini jaribu hili halikuwa limebeba kwa aina hii ya kwanza ya jaribu, haikuwa imebeba lengo baya wala makusudi mabaya. Kusudi lilikuwa ni kwa ajili ya kuniinua na kunisimamisha, kwa maana Mungu ananipitisha mahali hapo. Sasa mimi katika wakati huo sasa nilikuwa kwenye kusudi la mapito yangu mimi ya kiutumishi, mimi nikaweweshuka hapo katikati. Sasa kusudi la mimi kupita kwenye magumu lilikuwepo, Mungu akiwa na lengo la kuniandaa katika utumishi wake aliokuwa ameniita. Kwa hiyo alikuwa ananinoa, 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 ananinoa. Kwa hiyo sasa lengo halikuwa kwamba mimi nakosa chakula, mimi sijui nimekonda, mimi sijui watoto wako nyumbani, mimi sijui hakuna hiki, mimi sijui nini nini. Haikuwa kwamba shetani alikuwa hapa, shetani alikuwa hayuko, ila alikuwepo kwa sababu alitumika. Bwana Yesu asifiwe sana. Alitumika ili kuyatengeneza yale mazingira yafae kwa wakati huo, kwa sababu alikuwa ndio majira yake. Na kwa sababu alikuwa ndio majira yake, kama tulivyosoma katika kitabu cha Mhubiri, mimi kama ningekuwa nimetambua na kujua lengo na kujua kusudi la Mungu juu ya maisha yangu, yamkini kuna mambo mengi tu magumu ambayo nilipita ndani yake, yamkini singepita huko. Ndio maana hata taifa la Israeli safari ya siku 40 kwao iligeuka kuwa ya siku ya miaka 40, kwa sababu ya hili ambalo tunasema kwamba kulikuwa na kusudi la Mungu ndani yake. Safari ile ilikuwa ni ya Mungu, lakini iliwapitisha mahali pagumu na hawakuingia kwenye nchi. Kama Israeli kwa asilimia kubwa hawakuingia, waliingia wale wachache ambao wengi wao hawakutoka kule Misri, ni wale walisikia historia ya kwamba tulikuwaga wakati mahali fulani na tukatolewa. Wale waliotoka kule alibakia Kalebu na Joshua, wengine wote walikufa. Walikwenda wale watoto ambao walizaliwa njiani. Sasa inawezekana ya kwamba katika kile ambacho kusudio ambalo Mungu ameliweka kwa ajili ya kunipitisha mahali pagumu, kumruhusu huyu Mr. Jaribu aweze kuonekana kwangu, yamkini Mr. Jaribu alishakula akalimaliza lile kusudi la Mungu. Kama jinsi ambavyo taifa la Israeli waliliwa wakamalizikia jangwani kwa sababu hawakutambua makusudio na lengo la Mungu ni nini. Wakaenda wakibishana na Mungu. Kwa maana hiyo, jinsi mtu anavyoingia kwenye dhambi, ziko aina za majaribu ambazo zinamuingiza mtu kwenye dhambi. Hii ni aina ya kwanza ambayo nimeiwekea tu msingi leo kwamba mara nyingi jaribu la aina hii huwa linatuingiza kwenye dhambi, hasa sisi tuliookoka, watumishi wa Mungu. Haijalishi umesimama kiasi gani, haijalishi wewe ni nani, tunaangukaga kwenye madhaifu. Mungu anaweza akakupitisha mahali kidogo tu, yani kidogo tu, ukapoteza hazina kubwa ambayo ilikuwa iko hapo mbele yako, na ukabakia kuishi kama mtumwa bila wewe kutambua na bila kujua, kwa sababu tu ya kutokutia moyo ufahamu katika yale yaliyokusudiwa na Mungu juu ya maisha yako. Tusimame. Kusudi la Mungu halitakufa mpaka siku tunaondoka duniani. Lengo lake juu ya maisha yangu na yako halitakoma mpaka siku tunaondoka duniani. Kwa maana yake nataka kusema nini? Nataka kusema kwamba hatuwezi kukwepa hilo. Hata tukafanya nini hatuwezi kukwepa. Atakuja kwa sura yoyote ile anayoweza kuja nayo kulingana na lengo alilonalo wakati huo na kusudi alilonalo wakati huo. Lakini cha ajabu ni hiki, ama cha kusikitisha ni hiki. Kama nilianguka kwenye kusudi la nyuma, hilo la mbele sitalifikia. Kwa maana yake ni kwamba kama nilikuwa mimi, nimeeleza historia yangu hapo kwa sehemu ndogo sana, niliachilia hapa katikati, nikarudi chini, nikamtafuta Mungu wangu alipokuwa, nikaachana na kila kitu, nikafutika huko, nikapotea. Na ndio maana leo unaniona nasimama. Hata kusimama leo, nguvu ya Mungu iliyoko leo Kusudi la Mungu alilonibebesha yamkini lisingekuwepo tena ndani yangu, kwa sababu kama nisingekuwa nilifanya maamuzi pale mwanzo, nilipoona hiyo na Roho Mungu alinisaidia kwa nikaondoka. Ndio maana nikasema pale mwanzo kwamba lazima kuna indicators huwa ataweka kwamba sasa kuna ishara hii. Mimi kwangu aliweka indicator, aliletea ndoto akaniambia hiyo hiyo hali ulionayo, mimi nakuja kwako kwa sura hiyo hiyo. Hizo hizo pesa unaweza kwenda kutumia. Nataka kusema na wewe kuhusu hizo pesa. Kwa hiyo akaja kwa njia hiyo hiyo. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine yote lazima atasema. Ni kutokuwa makini na kutokuzingatia kwetu ndiposa tunajikuta tunabaki. Mara nyingi tunajikuta tukiwa tunapiga mark time, na ukisha kosa ile level ya kwanza ama ni ya pili, labda ya kwanza uliivuka vizuri ilikuwa rahisi, ya pili ukashindwa, hauendi level ya tatu. Ni sawasawa na mitihani tunaosema tena sio mitihani ya shuleni, sasa hivi wameweka private schools, unaenda private school. Yaani kwamba kuna shortcut, kuna mkondo mwingine. Kwa Mungu hakuna mkondo mwingine. Mkondo wa Mungu ni ule ule kwamba umeshindwa hapo, mimi nakusubiri hapo. Umekata kona umeenda vile, nakusubiri hapo. Ukirudi tutaanza safari tena. Sasa mimi naamini kabisa kwamba kwa hili ambalo Bwana amesema nasi, kuna jinsi ambavyo kwa namna moja ama nyingine nimekamatika mahali. Yamkini niko katikati ya jaribu sasa hivi, kwa sababu Mungu asingeleta hili neno. Mimi hili neno sikuwa nalo, ni jana usiku ndio ambalo alikuwa ameleta. Mimi kuna vipengele vilikuwa vimebaki, nikasema leo sababu tuko uwanjani nitavimalizia tu hivyo alafu basi. Lakini kuna mtu anatakiwa, nitasema kwamba hii ilikuwa ni emergency call, kwamba kuna mtu anatakiwa matengenezo ya dharura ya haraka, anatakiwa kufika mahali fulani, yamkini kwamba wakati wake umefika sasa na yeye hajatambua, ili aweze kutambua aweze kuvuka mahali hapo. Kwa hiyo kama ni wewe, basi omba na utaingia kwenye maombi, uombe ukiwa umeufunua moyo wako vizuri mbele za Mungu bila kusogeza ili neno ukasema sio la kwako. Maana huwezi jua, inawezekana katika hali ya kawaida yoyote, katika jambo la kawaida yoyote ambalo uliliona la kawaida. Ndio maana tulisoma kwamba jaribu haliji ila kwa namna ya kawaida ya kibinadamu, kwamba vitu ambavyo ni vya kawaida vya kibinadamu unaweza usielewe kwamba kumbe inakuwa ni jaribu amekuja. Wewe ukaona tu kwamba kwa nini hali imetokea? Kwa nini ukamtazama mtu? Kwa nini ananifanyia hivi? Mimi nitaondoka, mimi nitaacha hivi, nitafanya hivi. Anza upya na Mungu, katafute kwa Mungu. Kama ulifanya makosa mahali fulani kwa vitu kama hivi, kama ulifanya makosa mahali fulani ukaamua ukaacha kitu, basi uweze kujua unatengenezaje na Mungu kabla tujakuja kuingia katika hatua zingine zile za kule mbele. Ili angalau katika hichi kipengele cha kwanza tu, hichi hakina mambo mengi kwa sababu hichi kinamuhusu Mungu. Mungu alichotaka hapa ni kutujulisha tu ya kwamba sio kila mahali pagumu unapopita ni shetani. Kuna sehemu zingine mimi nahusika, lakini kwa sababu unakuwa hukuelewa na hukujua, ndio nimetaka ufahamu kwamba nahusikaga mimi, kwa sababu nilihusika kwa wale wengine pia, na katika kuhusika kwao ilikuwa ni kwa kusudi jema. Yesu alipita katika mateso, ilikuwa ni kwa kusudi jema. Tungekombolewaje basi kama Yesu angeshinda? Kwa sababu hiyo ndio target na ndio lengo na ndio kusudi lilipangwa liwe hivyo, na kama angeshindwa basi tungeokolewaje? Lakini tunajua kabisa kwamba Mungu alimtia nguvu. Tunaona kwamba hata Yesu alishindwa, na wakati alienda kaomba alikuwa worn out kabisa, alishindwa kabisa mpaka akasema kikombe kimuondokee. Kwa hiyo yeye alisema hivyo. Naamini hata sisi kibinadamu kuna mahali tunafika tunashindwa. Unasema kwamba hii sasa mimi nimefika mwisho. Bado nafasi ipo kwa sababu Mungu bado leo amesema. Unamwambia tu Mungu kwamba mimi ni mmoja wapo. Na kuna wakati kweli nilisema nakata tamaa, naacha, na ide, na lele, na mengine nikasema nikanungunika na kila kitu. Lakini kwa sababu nilikuwa sijui lengo, ilikuwa sijui kusudi la kwa nini nilikuwa katika hali hiyo, kwa nini nilipita hapo, kwa nini lilifanyika hivyo, kwa nini jambo hili lilifanyika hivyo. Nikasahau kwamba hakuna jambo linafanyika chini ya jua usiloliona na kulijua. Na kwa sababu hiyo basi nisamehe na ukanirehemu na ukanipe ufahamu kupitia Roho wako Mtakatifu niweze kujua hata na majira, nisije nikaenda kama taifa lako, hata lile neno la mwisho linakuja kusema kwamba laiti ungejua, kwamba nitakapokuja kuyaona yale ambayo naambiwa laiti, ikawa too late kwangu. Mimi sitaki kukosea hata nikafika mahali pa kuambiwa laiti wakati nimeshaondoka hapa duniani. Ili mradi nipo hapa duniani, nafasi tunayo. Na ili Mungu amesema na sisi, hebu tumwambie tu Mungu, Bwana tusamehe, turehemu, kwa sababu aina hii ya kwanza ya majaribu mimi imenikuta. Kama unawe kama husiki hapo, wala usihangaike.
Lakini naamini hakuna mtu ambaye hahusiki hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu wanasema katika Yeremia kwamba mawazo yake kwetu ni mema, na mawazo yake kwetu yaliyo mema lazima atuthibitishe katika wema huo, lakini kuthibitika kwake kwetu lazima shetani asimame, lazima ainuliwe yeye, lazima hilo kusudi, huyo mtu ambaye amezaliwa kwa kusudi la ubaya lazima adhihirishwe. Kwa hiyo na huyo mtu wakati huo wa kuthibitisha kusudi la ubaya lazima awe yuko chini ya utawala wa matumizi ya shetani kwa kipindi hicho kutimiza kusudi hili. Tunaona wale manabii 400 wengi walitabiri wakamwambia Ahabu, wewe kwea Ramoth Gilead. Lilikuwa ni kusudi la ubaya lile, kwa sababu alikuwa ameandikiwa kufa. Kwa hiyo wale mpepo aliyapewa kazi aende akaingia kwa wale manabii atabiri uongo, na wale ni manabii walikuwa wanatumika na Mungu, lakini walitabiri uongo. Kwa nini? Biblia inasema kwamba kwa sababu mfalme Ahabu alikuwa ameandikiwa kufa. Kwa hiyo yule alitakiwa afe, na ili afe ilikuwa lazima atengenezewe mazingira ya kufa. Na mazingira ya kufa walitumika wale walio karibu yake, walio waaminifu kwake, anayewaamini, wakina nani? Manabii wake. Ndio pepo akaingia kule akasema na, lakini yule mmoja Mikaya akasema no, ukienda utakufa. Lakini akawasikiliza wale, kwa sababu ndio walikuwa wamebebeshwa lile jaribu lake, na akashindwa na akafa. Kwa hiyo tuangalie haya mambo kwa mitazamo mingi, kwamba mimi inawezekana kwamba ni wapi ambapo hata Mungu pia alisema kama alivyosema, nilikusudiwa nini mimi, ama Mungu amenikusudia nini katika maisha yangu. Usiyatazame maisha yako ya wokovu kwa kuyatazama kwa macho tu, kwamba upo uje kanisani uombe, sijui uende ukafanye kazi, sijui ufanye nini. Kuna zaidi ya hapo. Mimi nayataka yale maisha ambayo Mungu alinikusudia mimi. Mimi hayo ndio ninayoyachumilia. Na ndio maana na Mungu ananipa haya ili na wewe uweze kufika na wewe hapo, kwamba yale maisha aliyokukusudia Mungu basi na ukayapate. Yamkini uko kwenye utumwa bila wewe mwenyewe kujua. Yamkini uko mahali ambapo wakati wako umefika wa kuinuliwa lakini wewe hujui. Lakini Mungu ameleta hili neno kwako. Huyu Mr. Jaribu basi kama alikuja na kama ameshakuja na kama yupo, mwambie Bwana akusamee, mwambie akupe kulijua kusudi na lengo la kwa nini uko kama ulivyo na kwa nini unapita mahali uliko. Na kama haujapita hapa, haujafikia hapa, mwambie Bwana akufungue ufahamu ili itakapofika zamu yako, kwa sababu hayo ni majira lazima utayapitia. Kila mtu atayapitia kwa jinsi yake na kwa mtazamo wake, kulingana na jinsi alivyokusudiwa na Mungu, kulingana na lengo lake Mungu liliko katika maisha yake. Kwa hiyo mimi la kwangu haliwezi kuwa la kwako na la kwako haliwezi kuwa langu. Kila mmoja hapa atakuwa na lake tofauti. Utakwenda mbele za Mungu kwa kifupi, utatupatia pambio fupi ya kuabudu, fupi sana, kama dakika moja tu, ile ambayo itatuingiza kwa ajili ya nenda mbele za Mungu, omba rehema, mwambie mimi najua kabisa nilikukosea, kwa sababu kuna wakati hata ulipotaka kunizuilia nilikimbia nikaenda mbele. Basi nakusaidie